Kumbuka mtu wa Mungu, utajiri unaoutafuta, mafanikio unayoyatafuta, afya njema unayoitafuta, vyote hivyo vimejificha katika kuwabariki maadui zako. Ni muda mrefu sana umeomba wagongwe na magari. Ni muda mrefu umewatakia Mungu awaue maadui zako. Ni muda mrefu umewafanya maadui zako kuwa ni maadui wako wakubwa ambao labda ndo chanzo cha kufeli kwenye maisha. Ni kweli walikufelisha, lakini ili waweze kukufanikisha leo, anza kuwaombea baraka, anza kuwaombea mafanikio. Maisha yako hapa duniani hujaumbika kuhukumu kitu chochote. Maisha yako hapa duniani hujaumbika kulaumu kitu chochote. Maisha hapa duniani hujaumbika kujiona wewe mnyonge, mdhaifu na ambaye hawezi. Maisha hapa duniani umeumbika kuwapenda maadui na kumpenda Mungu wako. Maisha yako leo ukisoma Mathayo 5:44 ndo utajua kwamba Mungu anahitaji uwapende maadui na kuwaombea wanaokuudhi. Unapowapenda maadui ina maana hautokuwa na stress juu yao. Unapowapenda maadui ina maana hautowaombea mabaya. Unapowapenda maadui ina maana hautopata hukumu ya Mungu. Unapowaombea maadui ina maana unapata thawabu ya Mungu. Maadui ndo wamebeba ukamilifu wako mbele ya Mungu. Maadui ndo wamebeba kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Wale watu ambao wanakuumiza, wale watu ambao wanakutesa, wale watu ambao wanakutendea mambo makubwa, hata uwachukie vipi, chuki yako haiwezi ikabadilisha kitu chochote. Lakini unapowaombea baraka kwa Mungu, nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu kwamba kanuni za Mungu ni tofauti za wanadamu. Sisi kitu kinachotuumiza tunataka na sisi tukiumize, lakini Mungu amesema yeye ndiye anayepima mioyo na kujaribu viuno. Yeye amesema ndo anaonyeshea mvua wenye haki na wasio haki na kuwapa jua waovu na wema. Unapotokea ukawahukumu watu ambao wanakuumiza, ina maana wewe unachukua fimbo ya Mungu na unaitumia wewe. Unapoanza kuvuka mipaka na kutumia hukumu ya Mungu kwa kufanya wewe, jua changamoto kubwa utakazoambatana nazo kwenye maisha zitakuwa ni nyingi sana. Watu wengi kwa nini wanateseka? Watu wengi kwa nini wanaomba na hawapati majawabu? Ni kwa sababu wanatumia hisia zao na akili zao wenyewe ili kujua kwamba Mungu anaenda hivyo, lakini kumbe leo ukimwombea adui yako mabaya, mabaya yale yatakukuta. Ndio maana maandiko yanasema kwamba usihukumu, usije ukahukumiwa, maana ile hukumu hukumiwa mtu yeyote ndio hiyo hiyo itakayokutokea. Leo ili uwe salama, basi anza kuwabariki maadui, anza kuwaombea maadui, anza kuwatamkia baraka, na kupa uhakika baraka zako ni kama kaa la moto linalowaunguza vichwani mwao. Ukisoma Mithali imeeleza vizuri tu. Na leo acha hofu, acha wasiwasi, acha mashaka, wewe waombee tu na kupa uhakika utaona matokeo ya mkono wa Bwana kwenye maisha yako. Kumbuka Mungu si mwanadamu na njia zake si za mwanadamu, kwa hiyo usiogope, Mungu atakuonekania. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote. I love you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.